Mara 150. Nimepewa rushwa mimi niondoke Chadema. Nimeahidiwa ubunge mimi. Mimi nakimbia, mimi wakati spika anasema anadaiwa milioni 426 alikuwa yuko kweli. Na niliambiwa mimi nilipiwe deni niende CCM. Nilimwambia Albashir, mimi sio Blue Band kwenye shelf. Sitaingia CCM kwa sababu ya deni. Ikilazimu nitauza figo. CRDB wakaniandikia barua, wanataka kunipeleka mahakamani, nikawajibu barua, nikawaambia msinipeleke mahakamani kushika mali zangu. Kama naweza kupigania nchi nzima kwa damu yangu, ninaweza nikawapa mali yangu yote mnayotaka isipokuwa mke wangu na watoto. Leo na mtu ni mchungaji anaibiwa kura, alafu anakubali kuwa mbunge, anaenda kushika Biblia. Unaua uadilifu wa chombo cha kuchunga sheria. Ndio maana leo mna maji machafu. Ndio maana leo hali ya Kikokotoo ni mbaya. Wastaafu leo wana stress hujawahi kuona. Wamama wote hapa mna madeni nyinyi, mna vikoba chungu nzima hapa nakwambia wote hapa. Kila mwanamke nchini kwenye kikundi anadaiwa hapa, akikaribia kulipa anakopa hapa. Wakina mama wanaongoza kwa madeni nchini. Vijana wamekuwa walevi, dada zetu wanauza miili yao katika nchi ambayo kila mtu angeishi maisha bora kuliko mwananchi wa Sweden. Tuna kila kitu cha kufanya wewe na familia yako muishi maisha bora ya kila mwaka, kwenda kutembea mahali popote duniani. We mtu anamaliza anafanya kazi miaka 40, kikoto chake anaanza kupangiwa namna ya kulipa. Eti wewe ulipokuwa na miaka 18 walikuamini wakakupa kazi ya kusimamia mkoa mzima. Sasa umestaafu, wanakuambia uweze kutumia hela zako vizuri, watakulipa kwa mwezi 12,500. Alafu mbunge akimaliza miaka 5 unakunjua milioni 300 kesh. Pengine hamnielewi. Sasa mimi hoja yangu hapa sio mnanielewa ama mnielewi. Hoja yangu hapa nahubiri ukweli. Ndio hoja ya msingi hapa. Ndio hoja ya msingi hapa. Wakielewa wawili wanatosha kuwa mashujaa wa kusambaza taarifa hii kwa wengine. Ndugu zangu, kuendelea matatizo ya nchi sio ya Mungu. Hii biashara ya mnaenda kanisani kukemea umaskini, mnamsumbua Mungu, na ameniambia niambie hataki usumbufu. Na waona mimi sio. Kutakuwa na mkesha wa maombezi ya kukemea pepo la maskini kwa nabii mkuu. Simasikia? Nimenyoosha mimi kule. Nimenyoosha. Na mimi hao manabii feki ninao. Yaani ikiwezekana mimi nitavua koti, tavaa suti, tahubiri injili. Shamba shamba ndio sana. Kesha wa maombezi. Neno leo kila mara. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amekuwaje? Amekuwaje? Ninakemea pepo la umaskini, shindwa. Umaskini wako hauhusiani na Mungu. Umaskini wako unahusiana na utawala bovu ulioshindwa kujenga mindset ya ujasiriamali, ulioshindwa kujenga hekima ya utafutaji katika masomo, ulioshindwa kujenga uongozi unaojali watu. Ndio maana haya maji tutaenda kukemea sasa. Baba Mungu, badilisha maji hayo masafi. Mungu akasema, Yesu vipi? Daudi vipi watu wako? Musa vipi? Ibrahim vipi? Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Mungu anaendelea na shughuli zake. Umaskini wa nchi hii, umaskini wako sio wala wa shetani. Mmetawaliwa miaka zaidi ya 60. Nchi hii imeshindwa kukava barabara za lami nchi nzima. Canada ni kubwa mara 10 ya Tanzania. Sikiliza, Canada ni kubwa, Tanzania inaingia mara 10 kwa Canada. Wamepiga nchi nzima lami, vijiji vyote lami, wameunganisha nchi nzima kwa reli, na kila mji ama una watu wengi ama una watu, una uwanja wa ndege, wana vyuo vikuu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare.